Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye hakika ama 40 ya mtoto wa Manara ni kaka yetu Petimani, lakini pia ameongozana na mkewe kipenzi. Mimi sijawahi kumuona sehemu Peti akaenda bila kumbeba wifi yetu. Natamani kufahamu sababu ya Peti kila anapoenda ni lazima wifi awe pembeni.
Kwa issue ni kama hizi za kifamilia sana, kwa sababu Haji mwenyewe amenialika hapa, nadhani yeye yuko na familia yake na ni shughuli ya mtoto wake, yani ni jambo la kifamili sana. Mara nyingi nakuwa nazingatia sana. Mimi naangaliaga sehemu za kwenda na mke wangu. Yaani kuna sehemu nyingine nisiweze ni kwenda naye, lakini ukiona ni sehemu nimekuja naye basi nijue ni sehemu ambayo anastahili kuwepo. Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya mastaa sio watu wa kuwabeba sana wake zao kwenda nao kwenye masherehe ambayo wewe unayasema let's say ni masherehe ya familia. Ni unahisi ni kipi ambacho kinawapelekea wao sio wawe wagumu au wazito kubeba watu wao kwenye mahusiano?
Mimi sijui kwa sababu yani kila mtu ana mipango yake na kila mtu anakuwa na utaratibu wake wa maisha yake, umeona? Kwa hiyo kama ni watu wengine ni wapendi yani kwenda ni sehemu hizi na wake zao, au anachagua ni sehemu za kwenda, ni kama mimi tunavyosema kwamba kuna sehemu ambazo naweza nikaenda na mke wangu, sehemu nyingine ambazo siwezi kwenda. Ndio kama yeye mtu mwingine ambavyo kapanga maisha yangu kwamba mimi sehemu hizi siwezi nikaenda na mke wangu na sehemu hizi naweza nikaenda naye.
Okay. Neno moja kwa Manara, leo ni siku yake muhimu kabisa. Kijana wake Khalib ndio huyo hapo ameshatoka 40. Neno moja kwake.
Mimi nampongeza sana brother Manara. Mwenyezi Mungu amkuze mtoto wake katika maadili mema na aipatie afya tele familia yake, yeye pamoja na shemeji yangu Ruby. Naombea Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Wewe ni baba na una mtoto wa kiume kama sikosei, niliona umeposti. Wa kike na wa kiume, yes. Furaha ya kuwa na mtoto wa kiume na we ni mwanaume huwa inakuwaje?
Ni furaha ni kubwa, ni kwa sababu sisi tunatumiaga watoto wa kiume kama ni majembe. Umeona? Na ndo ni viongozi wa familia. Kwa hiyo ni kuwa na mtoto wa kiume ni jambo zuri sana. Na mimi nimefurahi sana ni kwa sababu nina mtoto wa kike na wa kiume.
Okay. Sio kwa baya, nimeona kwenye page yako umemposti mtoto wako wa kike na wa kiume alafu ukaandika my family na hisi na wewe ulikuwepo. Issue yako ambayo ilikuwepo kati yako wewe na mama mtoto wako ambaye ulizaa naye mtoto yule wa kwanza imefikia wapi sasa hivi?
Mimi nadhani ni hivyo vitu mimi siko tayari ni kuviongelea sana kwa sababu ni vitu ambavyo viko chini ya serikali. Umeona? Na mpaka unavyoona mimi yani mpaka nimepost yani picha na mtoto wangu, yani ujue kuna makubaliano yetu ambayo tayari sisi tumeyafanya. Kwa hiyo tuko vizuri.
Kwa sasa hivi unapata nafasi ya kumuona mtoto wako.
Sasa nije kwa nisipate ningempost ningemtoa wapi sasa?
Okay, neno moja kwa wale mababa ambao huwa wanashindwa kutekeleza maadili yao kama mababa, maana masingle mothers wamekuwa wengi sana nchini Tanzania, hata nje ya Tanzania. Neno moja kama baba.
Mimi nadhani changamoto hii imekuwa ni kubwa sana. Sio kwamba nimenikuta mimi peke yangu. Baada ya kupost na nimegundua kwamba watu wengi wana changamoto kama hiyo. Kwa hiyo kuna kitu mimi nakiandaa kwa ajili ya kutatua hizo changamoto zao. Yeah.
Kinakuja.
Mimi na swali kwa shemeji. Shemeji, kwanza hongera, mmependeza, una vibe. Hebu niambie, kudate na mtu kama Petimani ni mtu maarufu na mimi katika mitandao ya kijamii unayaona mengi sana na unayasoma mengi, pengine kwa wanawake wa nyuma, maybe ex mama zake. Unajifunza kitu gani labda, na huwa inakuchukua muda gani kureact kuona zile post?
Kwanza kabisa watu waamini watambue kwamba mimi Peti sikumpenda the way watu wanavyomfahamu kama Peti. Yeah, Peti mimi namchukulia kama jina lake halisi. Yaani mimi ninavyoishi naye tofauti na the way watu wanavyomfahamu huku kwenye mitandao. Kwa hivyo tu, mimi vitu vingine huwa haviniumizagi kichwa.
Sawa, nilisikia historia ya Peti akishare katika kipindi cha Dina Morris, wakati mnakutana, the ulivyokuwa unamhudumia marehemu mamake, Mungu amrehemu, ulifanya kitu cha utu sana.
Yeah.
Maybe kuna watu wengi walikupongeza wakati ule, ulifanya kwa mapenzi yako kwa Petimani, and of course wakati ule inaonekana alikuwa tayari katika mahusiano mengine. Ilikuwaje ukatenda wema ule na alikuwa katika mahusiano?
Situation kama hiyo inapomkuta mtu yoyote ambaye yupo karibu kwenye maisha yako, unaweza ukampa support kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo Peti alikuwa ni mtu wangu wa karibu na imetokea hiyo situation, so ilitakiwa mimi kumsaidia, hivyo ikatokea na vilivyo vitokea, basi that's it.
Maybe hauwezi kuingia katika maugomvi na ambayo yuko Petit, labda ikitokea mnaona na Esma hapa mnaweza mkasalimiana kwa sababu ni mzazi mwenzake tu. Utakuwa huna shida naye.
Yaani 100%.
Okay.
Sina shida kabisa.
Na mshai commit labda kuzungumza kama binadamu tu kawaida.
Mbona maswali yanakuwa mengi tena? Huyu sio ni mwongeaji, je, huyu ni msindikizaji tu.
Hapana.
So huyu sio media.
Sasa tutegemee maybe mtoto mwingine nini?
Inshallah.
Michael. Njoo. Njoo, njoo. Oh, Lanka.
Haji Manara. Na Diamond huyu hapo kama unavyomuona ameshuka kutoka kwenye gari yake, na Diamond yuko kwenye muonekano mwingine kabisa. Mara ya mwisho kumuona Diamond alikuwa amesokota rasta, lakini kwa siku hii ya leo tunamuona akiwa kwenye muonekano wa tofauti kabisa. Na Haji Manara huyu hapo ameenda, wamesalimiana, wanazungumza kama unavyoona hapa kuna mazungumzo yanaendelea, Nasibu anasalimiana na Haji Manara kwenye hii 40 ya mswaki ya mtoto wa Haji Manara.
Haji Sunday Manara.
Bana, pongezi hizi ni ndefu sana na inaonekana kuna ukaribu mkubwa sana uliokuwepo kati ya Haji Manara na Nasibu Abduli ambao unasababisha leo hii tunaona wakiwa wanazungumza hapo na story kama zote wakiwa wanazungumza. Diamond Platnumz ndio huyu hapo ameingia sasa rasmi kwenye 40 ya mtoto wa Manara, Gharib Manara. Na ikumbuke alikuwepo asubuhi, lakini hii ni mara ya pili kwenye sherehe ya mtoto huyu wa Haji Manara. Hii ni mara ya pili tunamwona Diamond akiwa amekuja sasa rasmi. Kumbuka ile ilikuwa ni mara ya kwanza asubuhi kwenye Maulid na tulimuona alikuja na Nasib Jayara ama Naseeb Junior, alikuja naye kwenye Maulid asubuhi, na sasa hivi tunamuona Diamond kaja kwenye pozi nyingine, pigo nyingine, kavaa nguo za tofauti na zile ambazo tuliziona asubuhi. Amebadilika, amependeza, ikiwemo na muonekano pia tunaona umebadilika wa Diamond Platnumz. Bwana mtazamaji, kama unavyomuona Diamond huyo ameingia sasa hivi mtazamaji, na kwa namna moja au nyingine amebadilika.
Wewe unasema wako sio wako peke yako.